Kwa majina naitwa Halima Juma, ninafanya kazi na shirika la Mikono Yetu iliyopo Buswelu kama mjengaji uwezo kwa wasichana. Shirika la Mikono Yetu linatekeleza mradi unaoitwa Msichana ni Tai, wenye lengo la kuwezesha wasichana waweze kujiamini ili kufikia ndoto zao. Tunafanya kazi na wasichana wenye umri wa miaka 9 hadi 20 walio nje ya shule. Kupitia mradi wa Msichana ni Tai, tumewezesha wasichana 104 kupata mafunzo ya ujasiriamali. Wasichana hao wameweza kuanzisha biashara mbalimbali ambazo zinawapatia kipato na kuweza kukidhi mahitaji yao, na pia wameweza kuwa msaada mkubwa kwenye familia zao.
Kuthamini, zingatia, jiamini, dhamira, upate nguvu
Kwa majina naitwa Lainet Adriano Sagala na umri wa miaka 21. Ninaishi Buswelu Bulola A. Elimu yangu ni kidato cha 4. Baada ya hapo sikuweza kuendelea kwa sababu mbalimbali za kifamilia ikiwemo ukosefu wa ada. Hivyo ilinilazimu kuendelea kuishi na wazazi. Katika kuishi na wazazi nilipata changamoto mbalimbali ikiwemo kutotimiziwa mahitaji kwa wakati na pia kutimiziwa mahitaji ila kwa kiasi kidogo, sio vile unavyohitaji.
Kwa majina naitwa Winifrida Samuel na umri wa miaka 23. Nimetokea katika mtaa wa Bulola A, kata ya Buswelu. Ni mfanyabiashara katika soko la Nyamongolo. Elimu yangu nimekomea kidato cha pili. Kwa bahati mbaya nilipata mimba nikiwa shuleni, sikuweza kuendelea na masomo, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, mama alipogundua na ujauzito, wazazi walinifukuza. Nilienda kwa ndugu na wenyewe walikataa, wakasema rudi, nenda kwa ambaye amekupatia hiyo mimba. Aliyenipatia mimba naye alikataa huo ujauzito. Nilirudi nyumbani nikakabiliana na hiyo hali, wakawa wananitukana, nipo tu nimekaa. Mpaka ilipofikia hatua nikajifungua, hela ya matumizi ilikosekana, nikakaa hivyo hivyo tu mpaka mtoto wangu akakua, ila alikuwa kwa shida.
Nilipokuwa nyumbani nilipata taarifa kwa mwenyekiti kuwa kuna shirika la Mikono Yetu ambalo linahitaji wasichana ambao wapo nyumbani na wameshindwa kuendelea na shule. Ndipo nikafanikiwa kujiunga na nikapata mafunzo ya ujasiriamali pamoja na kujiamini.
Kwa kweli hilo shirika nashukuru sana, limenisaidia mpaka nilipo sasa, limenisaidia sana.
Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hivyo baada ya mafunzo hayo niliweza kuanzisha biashara yangu ya nguo za mitumba za kike.
Tangu nikiwa shule ndoto yangu nilikuwa fundi cherehani. Napenda sana kuwa fundi cherehani sababu ninaona maslahi. Kuna wengine naona wakishona nguo wanapendeza sana, na mimi napenda sana kushona nguo. Kutokana na mafunzo ya ujasiriamali, nikaanza biashara ya miogo. Nilipopata hiyo biashara ya miogo, nilipata fedha kidogo, nikatanguliza kwenye cherehani. Hata sasa hapa nilipo fanya biashara ili nitimize ndoto yangu ya cherehani, na biashara hii ikidhi mahitaji yangu na ya mtoto.
Nilianza biashara nikiwa na kiasi cha shilingi 15,000 na mpaka sasa nina kiasi cha 200,000 na zaidi.
Ubunifu, weka bidii kwenye masomo yako, biashara fanya, kipaji
Kitu kilichobadilika, maana kipindi cha nyuma nilikuwa nimekaa tu nyumbani. Nilipoanza mafunzo haya ya biashara niliamka na mimi kama msichana nikaanza biashara.
Ndani ya miezi 5 ya biashara yangu niliweza kutimiza baadhi ya mahitaji yangu na pia niliweza kutoka kwa wazazi na kwenda kujitegemea.
Manufaa niliyopata kwenye mradi wa Msichana ni Tai, nimenunua cherehani na pia mnachokiona hiki kibanda na penyewe nimetengeneza, lakini naishi ninavyotaka na nakula ninavyotaka, maana mimi ni msichana ni tai na ninajiamini.
Wazazi na jamii wameniona mimi ni binti shupavu, jasiri na mwenye kujiamini, na Pia mfano wa kuigwa katika jamii kwa mabinti wengine.
Kwa sasa hivi wazazi na jamii imeniona kama vile msichana ambaye nina hekima, msichana ambaye ninajiamini, ninafanya biashara, ninafanya mambo yangu kwa uhuru. Sio kama zamani nilikuwa leo niko huku, kesho niko huku. Sasa hivi ninajiamini kwa kweli, ninashukuru.